Na mambo vipi, mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kujitokeza hapa baada ya Poshyqueen bwana kuwa ameposti kijivideo akiwa na Harmonize. Na hiki video bwana kiukweli watu wengi wamekipenda. Na hapa bwana Poshyqueen akamuuliza Harmonize kwamba ulikuwa wapi siku zote hizo Harmonize? Mimi nateseka peke yangu, ulikuwa wapi siku zote hizo Harmonize? Mpaka mimi nateseka peke yangu. Na Harmonize akamwambia kwamba nilikuwa na wewe kihisia. Nilikuwa na wewe kihisia. Anasema kwamba lakini kwa sasa niko na wewe kimwili. Unaona bwana. So yeah, Mwijaku bwana amejitokeza hapa kwa hii video aliyoiposti Poshyqueen na kuja na kumuomba Poshyqueen amzalie Harmonize japo mtoto mmoja tu, amzalie Harmonize japo mtoto mmoja tu. Tukumbuke Poshyqueen ana mtoto mmoja ambaye alizaa na mwanaume wake ambaye alimuoa kabisa. So si mwanamke ambaye ni wa kuzalishwa zalishwa ovyo. Alimzalia mwanaume ambaye alimuoa kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo nadhani ana mtoto mmoja tu kama sikosei. Nadhani ana mtoto mmoja tu. Hivi Hemedi pia sijui alishazaa na Poshyqueen, kitu kama hicho sijui. Kuna interview moja hivi nilisikia ya Hemedi anasema wazazi wenzake wote anapatana nao, lakini Poshyqueen ndo kuna vitu ambavyo haviko sawa, na akawa amemuomba msamaha kwamba Posh, naomba unisamehe. Hemedi pia sijui pia PhD. So nadhani sijui alishazaa na Hemedi pia, I don't know, lakini ndo hivyo. Poshyqueen nadhani ana mtoto mmoja bwana. Poshyqueen nadhani ana mtoto mmoja. So Mwijaku anamuomba Poshyqueen kwamba afanye ima, aje amzalie Harmonize hata mtoto mmoja, ambapo Mwijaku amekuja na kusema kwamba mzalie bosi wangu, mzalie tu Poshyqueen, mzalie. Huyo akaja akasema kwamba ila wewe, kwa sababu kwamba mbona hukuwahi ambia Kajala Masanja yeye amzalie bosi, kwa sababu kwamba wewe mbona hukumzalia, kwa sababu kwamba ili penzi alifike mwezi wa 6 niko hapa, utanipa majibu chawa, kwa sababu kwamba maoni yako hayo kama yangu DC, kwa sababu kwamba unamaanisha kwamba badala ya kuhamasisha amuoe kwanza alafu ndo amzalie. Mmoja akaja akasema kwamba sawa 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 ise, kwa sababu kwamba yes DC azae kwanza ndipo aolewe, kwa sababu kwamba wewe naye unajuaga kuzaa tu, kwa sababu kwamba Mwijaku hujawahi msaliti huyu jamaa na kukubali. Akaja akasema sema kaka, uko sahihi kabisa, kwa sababu kwamba Mwijaku bin Diet, tuko na Beson ya mtoto Harmonize. Sijui ana maana gani huyo by the way. Mwingine pia akaja akasema Harmonize amepata sim full box. Yakaja akasema mpaka sasa anayeongoza ligi, kwamba mpaka sasa unaongoza ligi wewe, huku Kajala akashuka daraja kama okay. Yakaja akasema kwamba nimelia sana ise. Yakaja akasema kama jicho linatumika basi konda na faidi. Yakaja akasema kwamba mama hapo mimi kwa kweli jicho ningeanza nalo kwingine namalizia. Yakaja akasema kwamba vijana wameachama tu midomo na kukuna vichwa. Yakaja akasema which country this? Yakaja akasema pia kwamba I don't know what is going on, lakini shemu tupo na wewe. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Adam na Eva naombeni like 5. Yakaja akasema ila Makonde ila Makonde kwamba ila Makonde kamweza huyo. Yakaja akasema safari hii kaka kweli umepata chuma. Kasa kwamba kama una upenda mtulinga wa shemu like hapa. Yakaja akasema kwamba kwani hakifiki Mtwara hiko, nikamuone mama. Anasema kwamba ila hilo vazi au basi. Yakaja akasema DJ7 ungeweza wapi haya mambo? Anasema kwamba akashike deki huko. Anasema acha wanaume wajilie vyao. Yakaja akasema Poshi, nipe madanga yako ya zamani basi.
Yakaja akasema aliyeshika kichwa elewi maskini, anaona Mungu akamtupa. Yakaja akasema pia kwamba mamae, nitafute demu mwenye makalio na mimi ni vimbe. Yakaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Hamo. Yakaja akasema pia kwamba mshatoana visamvu wenyewe. Yakaja akasema nizime tu data. Kwa sababu kwamba sie wengine tunakojoa vichocholoni, anasema ila wengine wanakojolea sinki yenye kwamba sinki ya mapovu na maji. Yakaja akasema Harmonize kaka, umeelewa swali kwanza. Anasema hajakuuliza uko wapi, amemaanisha ulikuwa wapi siku zote. Anasema kwamba anamaanisha kwa jinsi anavyoenjoy uwepo wako. Haya, rudia tena kumjibu sasa. Yakaja akasema kajibu sahihi bwana, hicho kipindi alikuwa naye kihisia, nao yupo naye physically. Anasema kwamba so yuko sahihi kwa sababu kwamba bwana fuso ina turubai lakini mzigo unaonekana. Yakaja akasema huyu mwamba anamkubali sana, tena ananikumbusha enzi hizo, wadogo hatutaki kuvaa nguo kabisa. Anasema kwamba madogo wameshika vichwa tu. Anasema kwamba anawaonea huruma, maana baadaye wanaweza lia ugali picha ya samaki. Yakaja akasema pia kwamba gari kubwa limempata dereva sahihi. Akasema kwamba kazi mnafanya saa ngapi wazee? Yakaja akasema hiyo yenyewe ni kazi mzee. Yakaja akasema posha na kalio raine kama utumbo wa ng'ombe. Anasema kwamba uliowekwa kwenye mfuko wa lambo. Yakaja akasema tutafuteni hela wazee kama tumezipoteza vile. Yakaja akasema kwa hiyo haufanyi kazi siku hizi Harmonize. Kwamba kwa hiyo Harmonize siku hizi hafanyi kazi, watu wana enjoy, watu wanakula maisha, watu wanakula maisha. Ukiangalia hapo POSHYQUEEN sijui yuko na shanga kiunoni, sijui vipi, lakini ukimwangalia unaona kabisa yes, watu wanakula maisha. Yakaja akasema da, Harmonize una enjoy mtu wangu.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.